Wakubwa zangu shikamoni. Wadogo, habari za saa hizi? Wafanyakazi wazima? Sisi kero yetu wakina mama na wakina kaka na vijana na wababa, tunaomba serikali yetu ni nzuri, ila walioko madarakani tunanyanyasika. Ni kweli hatujakataa kwenye upande wa serikali wanasema hela ya madini. Mimi niuliza swali, madini ni nini? Sikujibiwa. Wakasema kwa sababu huu mchanga, sababu mchanga unakuja kipindi cha mvua na mvua zikikata safari unaisha. Lakini kero letu nyingine, unyanyasaji unaokuja kutokea hela ya kibali. Mimi nina kaeneo naweka trip 5, wanasema kibali shilingi 30,000. Na wakati kazi yangu mimi mwenyewe hiyo 30,000 kuipata sina, na maana ingia niopoe mchanga nipate hiyo 30,000 ndio nilee watoto wangu nyumbani. Wakifika nimwambia 30,000 sina, wananyang'anya kwa leo, wanaondoka nazo. Ukijitetea basi mimi nitafute. Unaona vile unaweka kesho anakuja huyu ndo msumbufu, kesho anakuja huyu ndo msumbufu, wanakuja na migambo. Sisi wa kwa mchanga hatuna amani. Tunaomba serikali yetu mtusaidie. Tunashindwa kuongea kwa sababu hatuna pa kusemea, ila kwa sababu mmekuja kutusikiliza, tunaomba mtusaidie kwa mchanga. Tuna kero nyingi zinazotusumbua, ila kwa sababu mmekuja tunazizungumza hapa, tunaomba mtutendee kazi. Tunaomba ndugu zangu, mimi ndio hayo niliyoyasema mbele yenu.
Mwingine.